Tuliona kwamba Gachagua akisema atawataja wale ambao waliondoka na magunia ya pesa, wakati akitaja magunia ya pesa, huku Nyakango naye akisema alishirikizwa, alishurutishwa kutia sahihi kutoa fedha. Wakati akisema hivyo, Yatani anakana, anasema kwamba sikumshurutisha kwa sababu yeye mwenyewe ana majukumu yake ya kisheria ya kufuata. Je, nani msema kweli? Na je, hii ni haki kwa Wakenya? Ni miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tukiyajadili Ijumaa hii. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri na siko peke yangu studioni. Ninaye Mkenya leo hii Cosmas Munyithia ambaye ataweza kutueleza masuala yake mbalimbali na yeye anahisi vipi kuambatana na masuala haya na matukio haya ambayo yanajiri. Na vile vile ninaye mchanganuzi na mshauri wa kisiasa ambaye ni Philomen Kirwa. Karibuni sana studioni.
Asante.
Na pia vile vile tunaye Justus Mokaya ambaye ni mwanasiasa na ni mfuasi wa chama cha Ford Kenya. Tazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali, vile vile kuhusiana na chama chake cha Ford Kenya. Kuna ule wito ambao umetolewa na katibu mkuu mpya wa chama cha UDA Cleophas Malala akisema kwamba vyama tanzu vya UDA itabidi viweze kuvunja mbawa zake zijiunge kuwa mbawa moja ya UDA. Je, hiyo ni sawa ama itakuwa tunalemaza demokrasia? Ni miongoni mwa mijadala ambayo tutaizungumza katika kikao hiki adhuhuri hii. Karibu sana, tuandamane kwa takriban saa nzima. Karibuni sana. Nikianza na wewe Philomen, na nianze na hili swala la kuvivunja vyama tanzu ambao ni wito ambao umetolewa na katibu mkuu wa chama chako cha UDA Cleophas Malala. Unachukuliaje wito kama huu wa kuvivunja vyama tanzu ANC, PA, Ford Kenya na vyama vinginevyo UDM wawe katika chama kimoja? Haja ni gani ya kufanya hivyo?
Nadhani Suleiman, chama cha UDA ni chama ambayo kinazingatia demokrasia, na ukiona vyama ambavyo viko katika Kenya Kwanza, tuko vyama vingi, lakini ukiona hapo ni chama moja ambayo ya UDA ndio imebeba uzito mkubwa wa wabunge bungeni na uzito pia wa wafuasi katika nchi mzima. Ukiona hivi vyama vingine kama Ford Kenya ni ya region moja ya Western, ukiona kama PA iko kaunti moja ya Kilifi, ukiona kama UDM iko peke yake pale North Eastern, ukiona kama ANC iko Vihiga kidogo na labda Kakamega na Nairobi kidogo.
Kakamega.
So ya nini tukuwe na vyama vingi katika mrengo mmoja wa kisiasa? Haimaanishi chochote. Ili kuleta uwiano na uungano mmoja katika nchi hii ni kukuwa na chama moja ambayo ni chama, sisi wote tuko kwa chama moja, because hii chama ni nini? Chama ni maono. Na kama sisi tuko kwa Kenya Kwanza na manifesto ni ile moja, mambo yote ya UDA, ya Ford Kenya, ya PA iko pale, ya UDM iko pale, ya nini tuko na vyama tofauti tofauti na tuko na lengo moja? La pili, hao watu wote walikuwa wakubwa wa hiyo vyama vingine, party leaders, tayari wako kwa serikali ambayo UDA ina control 80%. Ya nini nyinyi na 20% yenu bado mkae nje yetu mnasema mko na vyama vyenu vidogo vidogo? So hiyo ndio tunaunga hiyo mkono Secretary General wa UDA Cleophas Malala ya kusema tuvunje hizi vyama ya kikabila. Kwa muda mrefu tumegawanywa kwa vyama kwa misingi ya kikabila, tuzivunje tukuje kwa chama moja ili tukuwe na maono sawa, kwa sababu tuko na maono sawa. Jambo tu ambalo hizi vyama vingine ziko kwa hii chama ya Kenya Kwanza ndani ni kwa sababu ya kikabila. Ili kila mtu akuwa anasema mimi naleta namba hii, mimi naleta namba hii, wacha tufanye, kwa sababu kama saa hii UDA iko na wabunge kule Western, iko na wabunge Kakamega, iko na wabunge MCS Busia, iko na wabunge MCS Vihiga, iko nao Trans Nzoia. Kwa nini tusikuwe na hiyo maono ya chama moja?
Nitarudi kwako Bwana Cosmas Munyithia, wewe kama Mkenya unaposikia kwamba vyama viweze kuvunjwa ili watu waweze kujiunga, ama vyama vya vile ambavyo vilikuwa kwa ANC, Ford Kenya vivunjwe vote viingie kwa UDA, kama Mkenya kwako unaangaliaje hali hii?
Wacha niseme tu kwa neno moja. Tuseme chama ama vyama ama chama ni kama ndege. Ndege huyu ruka. Ukivunja ndege
Mbawa hawezi.
mbawa, anaweza ruka? Kwa hivyo inamaanisha mbawa, manyoya na ile miguu yote inamsaidia ndege kutembea ama kufanya ile kitu Mungu ameumba akaweza kufanya. Sasa una maana ukivunja ni kama kuvunja ndege mbawa.
Kwa hivyo kwako wewe unaangaliaje? Unahisi wakati umefika, kwa sababu hawa wote wako katika serikali moja, waweze kukunja virago vyao na wote waingie kwenye nyumba moja, ama kila mtu abaki kwenye kijumba chake kidogo?
Suleimani, wacha tukomae. Jambo ninaweza kusema ni moja. Unajua kuna ule ubinafsi. Tukiweka ubinafsi ndio tutaanza kusema ni lazima ufanane na mimi. Yaani umemzaa mtoto na unataka afanane na wewe peke yako. Kwa nini asifanane na mama? Ina maana ya kwamba wacha kila mtu akwae kwa chama yake, lakini mna lengo moja, kutuhudumia sisi kama wananchi. Mtuhudumie wananchi na lengo moja. Bali usiseme ati unataka kumtoa mapua inakaa kama ya mama, sasa akae kama mimi mzee. Wacha tuwache ubinafsi na tukomae.
Mokaya, sijui unasemaje? Mimi najua wewe ni naibu kiongozi katika chama cha Ford Kenya hapa katika tawi la Nairobi. Kwako wewe ambaye uko katika chama cha Ford Kenya, sasa hivi kuna wito wa kwamba muweze kufunga virago, muingie katika nyumba moja kubwa ya UDA badili ya kukaa katika vikonteina.
Ndugu Yeli, kwanza niseme naweza peana maoni yangu kama Mokaya, kama kiongozi na wala sio ya party, lakini kwa maoni yangu tukumbuke kwanza mwanzo kwamba hii UDA ambayo tunaambiwa watu wavunje virago na waende pale is a product of something that ilikuwa imefanyika kama hiyo. Watu walikuja pamoja wakasema tutengeneze Jubilee na kila mtu anajua vile kulivyoenda, ndio sasa UDA ikazaliwa. Mimi singependa tena turudi katika hali kama hiyo, manake Yeli, tunakubali sisi wote kwamba Nairobi ni mji mkuu wa Kenya, lakini ndio tuje Nairobi ikuwe capital, lazima utoke huko Kwale, mwingine atoke Kisii, kwamba kuna gari tofauti tofauti zinatufikisha katika mji mkuu. So tukija kudevelop mji mkuu haimaanishi pale tulipotokea tufunje zile town ama zile vituo ambazo tulitoka. So kwa maoni yangu ukiniuliza leo ni kwamba wakati kila mtu ametoka mahali fulani, then we come together as a family. Kwa maana Yeli, hata wewe katika nyumbani ukiwa umekomaa, unaenda kanyumba kako, ndugu yako kengine, does not mean hamjatambua baba yenu ama mmevunja ile umoja wa familia. So kwa maoni yangu mimi ni kwamba tukiwa na hizi vyama, hata accountability na ile bidii inakuwa zaidi, kwamba kila mtu anajikaza kwamba na yeye kesho awe mkubwa. So suala lote la kufunja vyama na kukuja pamoja, mimi kwa maoni yangu ni suala ambalo sikubaliani nalo kwa sasa, ndugu yetu.
Je, unadhani ni mbinu ya kuwa na ukomunisti kama vile Uchina tunavyoona kwamba ni chama kimoja tu kinachotawala?
Kwa Kenya hatujakomaa. Mimi nikiulizwa ni kwamba hatujakomaa. Ile kukuja pamoja ni wazo nzuri, lakini huenda likatumika vibaya, na likitumika vibaya litaleta hata mtawanyiko mkubwa kuliko vile tulivyo sasa. So kwa maoni yangu ni kwamba tuko na, kama huko Marekani kuna Republican, kuna wale watu wa Democrat, ni vizuri chama moja kubwa, lakini kwa sisi hatujafika hiyo level, na huenda likatumika vibaya na viongozi wetu kunyanyasa wale wengine, na hata likaleta mgawanyiko hata mkubwa zaidi kuliko ule ulioko ama kuliko ule wanataka kuzuia, kwa maoni yangu tu,
Bila shaka kwa maoni yako tu nafahamu, lakini tunajua kuna wale ambao wanasisitiza kwamba wabaki katika vyama hivi kwa sababu ya zile fedha ambazo zinatoka katika msajili wa vyama vya kisiasa. Ndio maana kila mmoja anahisi kwamba mimi sitaki kuvunja chama changu, mimi nina wabunge watatu, nina laki milioni zangu 3, milioni zangu 30 nitapokea kila mwaka. Ndio sababu hamutaki kuvunja vyama vyenu.
ambayo ni sawa tu, kwa sababu ndugu Yeli, nikuulize, mtu kama ametia bidii tukakuwa na chama kama Ford Kenya, kama kile kingine ANC na zingine, sioni haja ya kusema kwamba tuwe chama kimoja ndio tupate mgao ulio mkubwa ama ndio ikuwe kazi rahisi. Tukiwa pale tukipata ile mgao kidogo kidogo inatusaidia na sisi kujimaliza kesho pia kwamba na sisi tunaweza kuwa chama la kitaifa. So mimi kwangu hata na ile hela ya kugawanwa, wakisema kila mtu anataka apate yake, mimi kwangu ni sawa tu, kwa maana pia sisi inakuja kutujenga nasi kesho tunaweza kuwa na hiyo face kama hiyo UDA. Isingekuwa inapewa ile kidogo, isingekuwa imekuwa chama kidogo wakati mmoja, ingekuja kuwa kubwa. So kwa maoni yangu ni kwamba hata na ile fedha ambayo inagawa ni sawa kwamba kila mtu apate yake pale alipo, ajenge nyumba yake. Hiyo ndio maoni yangu.
Philomen, najua unataka kuchangia kwa hawa wawili, manake wamekukwaza kidogo.
Mheshimiwa Motari amefafanua kwa upana kwa sababu amesema kuna baba ambaye ni UDA na kumaanisha Ford Kenya ni watoto.
Lakini ni vyama vya kitambo.
Ndio nataka kusema kwa sababu Ford Kenya ni chama iliundwa mwaka wa 70 na kitu.
Naam.
UDA imeundwa miaka miwili moja na nusu iliyopita. Kumaanisha ni Ford Kenya ndiyo ingekuwa baba ya UDA. But kwa sasa mambo ambayo tunajaribu kuona hapa ni wingi ya watu na sera. Ni nini Ford Kenya inasimamia? Ni nini UDA inasimamia? Ni nini ANC inasimamia? Ni nini PAI inasimamia? Msimamo wa UDM ni gani? Yote tuko na manifesto moja. Kama tuko na manifesto moja, ile inaitwa the plan, ambayo mambo yetu yote iko hapo ndani, na wote wenye walianzisha hizi vyama, Mheshimiwa Amason Kingi ako kwa chama ndani, ako kwa serikali kwa sasa, ni speaker wa seneti.
Amason Kingi
Mheshimiwa Wetangula ni speaker wa National Assembly. Mheshimiwa Mudavadi ni prime cabinet secretary. Mheshimiwa ule mwingine wa Northeastern wa UDM, Roba yeye ni mkubwa wa bajeti pande seneti.
ni seneta.
Sasa kama hiyo mambo yote tunafanya mambo na president ule moja na ni party leader William Ruto na naibu wake ni deputy party leader wa UDA, au wote wako serikali moja, na kitu ile kurudumu ile wanasukuma ni ile manifesto ile moja ya the plan. Ni nini wako kando?
Huoni kwamba swali lilomuuliza Mokaya nataka nikuulize, huoni kwamba tunajaribu kuleta udikteta, kwamba ni mtu mmoja atazungumza katika chama, kama vile tunaona ANC ni chama kinachoongoza, hawa wengine wanapiga kelele, lakini chama ni kimoja tu kilicho na nguvu. Tukiangalia Uchina, chama ni kimoja cha Communist Party ambacho ndo kinaongoza taifa lile.
Lakini tuko na ODM ambayo wako opposition, na hii nchi iko na vyama 93 kwa sasa, 87 hadi 93. Ni kama US kule Marekani penye Motari anasema, nadhani yako huko, kwa sababu US tuko na vyama zaidi ya 200 na kitu, lakini vyama vile vinajulikana ni vingapi?
Viwili.
Viwili, Democrat na Republican. Hiyo ndio mambo tunajua huku kwingine, si ndio? Lakini vyama, ukiona vyama vyenye viko huko US ni zaidi ya 200. So hapa Kenya si ati vyama tukivunja Ford Kenya na UD na ANC watu waingie kwa chama moja hii kubwa, tunasema tumeleta udikteta. Hatutaleta udikteta kwa sababu bado tuko na ODM wako opposition na vyama zile akina Wiper, akina Jubilee pia walikuwa huko, lakini wamekuja huko upande huu mwingine. So hakuna jinsi tutasema tuko na udikteta kwa sababu tuko na vyama zingine 87. Tukivunja hizi zingine 5 6 yenye iko tuko nao hapa, tunabaki na vyama vingine 80. So kuna udikteta wapi? Wale watataka kuvunja si wanao pia waende opposition na waende ile vyama vingine wapate kuunda serikali yao pia.
Nataka nisikie hekima yako Bwana Cosmas. Unahisi tutakuwa tunanyanyaswa, tunavunja ile multi party ambayo tulikuwa tunataka vyama vingi katika serikali ama katika demokrasia?
Nitawakashifu nyinyi wana habari, sababu kuna jambo moja mnalizungumzia sana, mambo ya siasa. Ni kwa kifupi, sasa Mkenya anahitaji huduma. Sasa kwa nini kwa sasa tunaenda tulichagua serikali, huyo ndiye mzee alimuomba mama. Sasa kwa nini waanze mambo nyingine? Wacha kwanza watufanyie kazi, then baada ya hiyo wazungumzie. Baada ya sisi tuliambiwa bottom up, si ndio? Nafikiri ilikuwa slogan ilikuwa hiyo. Wacha wamalize kufanya bottom up, then kutoka pale watuambie mambo ya kuvunja chama. Sasa hii ni mapema sana. Siasa tutaanza kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 10 na turudie tena hivyo hivyo. Tunahitaji huduma. Mimi kama Mkenya ninavyozungumza, mvunje kwangu kuvunja chama hiyo nitaongelea kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa ni huduma.
No, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala haya, ningependa kusikia kauli yako kwa sasa.
Yes.
Masuala hayo ya maendeleo na uchumi ni swala ambalo lipo, kila Mkenya anajua, lakini kwa sababu ya mwenendo wa kipindi tunaulizana maswali haya ili tuweze kupata ufahamu.
Yes. Yes.
Kweli tupo hapa kwa sasa hivi, tutake kuzungumza, msitake kuzungumza, wanasiasa wataendelea na kauli zile zile. Siasa Kenya zinapigwa kuanzia Mwanzo wa kura na mwisho wa kura, siasa zinaendelea. Na tukiachana na swala hilo, kwa maandamano ambayo Azimio inalenga kufanya katika kuanzia leo kule Migori, Philemon, wewe kama mfuasi wa serikali ama mmoja wa ndani wa serikali, tulimwona Kindiki akisema kwamba jaribu tuone. Unadhani ndio kauli ya sawa angeitoa ama angetafuta mbinu nyingine ya kuweza kutafuta mazungumzo na upinzani
Mheshimiwa Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kithure Kindiki, Profesa Kithure Kindiki hakuwaambia wasifanye maandamano, ama waeleza kwamba mfanye maandamano lakini mko na haki ya kufanya maandamano, lakini kulingana na kanuni na sheria, kwa sababu maandamano pia imelindwa kisheria. Article 37 kipengele 37 ya sheria inaleta maneno ya maandamano, na pia iko kwa Bills of Rights ya freedom, lakini kuna kiwango fulani ambayo mnaweza enda na maandamano na freedom pia. So mambo ambayo Mheshimiwa Kithure Kindiki alisema, aliongelea akasema wasiguze mali ya mtu yoyote, ni sawa, wafanye maandamano wasiguze mali ya mtu yoyote. Namba ya pili, wasiende kufanya kama vile walifanya CID headquarters, kutaka kuvunja gate na kuharibu mali ya serikali. Hiyo ndio mambo ambayo Kithure Kindiki alisema msijaribu kufanya hiyo. Lakini maandamano, wacha wafanye maandamano yao, hakuna mtu wako na haja na makosa na haya maandamano. Suleiman, ni ya kwamba hii maandamano mingi ni wezi wanaingia ndani. Hata kama kuna wale wenye walikuwa wanafanya maandamano kweli ya haki, maandamano mingi hata pia watu wenye wako kwa serikali pia wao hufanya maandamano pia.
ya haki?
Tunaweza sikitikia hata hapa leo, mnaweza sikitikia jambo fulani na mfanye maandamano, lakini kwa hiyo maandamano kuna wale wahalifu pia wataingilia. Lakini pia ukijaribu kuona kwa hii maandamano hiyo ndio kazi, uhalifu ndio kazi ya hii maandamano, kuharibu mali ya wengine, kuharibu mali ya wengine na kupora wananchi wa Kenya. Yeah.
Mokaya, chama cha Azimio kimesema kwamba maandamano ya kitaifa yalianza rasmi hapo jana. Leo watakuwa katika kaunti ya Migori. Kwako wewe, unadhani maandamano ndio haki pekee wanaweza fuata ama kuna njia mbadala ambazo wanaweza fanya kuhakikisha malilio yao yale 15 yanaweza kusikilizwa na kutatuliwa?
Maandamano si mbaya, na kwa sababu hii ni upinzani, na upinzani wako na haki ya kukosoa serikali, kusindikiza serikali kufanya mambo fulani fulani ambayo wangependelea ifanyike vile, na wanaweza tumia mbinu zozote tu zile za kufanya serikali wasikize. So nikiulizwa ni kwamba maandamano yenyewe si mbaya, jinsi mheshimiwa alivyosema pale, ni kwamba ikiwa imefanyika kwa njia inayostahili, na kwamba pia shida ya hii maandamano ni kwamba inaweza kuwa na nia njema, lakini kuna wale wengi ambao wanaingilia katika maandamano kwa mambo ya kupora, kwa mambo ya kuharibu vitu za wenyewe. So ni kwamba kuna saidi mbili katika mambo kwa upinzani. Inaweza waambia kwamba maandamano ni sawa kama wameona ndio njia ya kufanya serikali wasikize, na serikali pia nikipata nasema kwamba ni tuwasikize wale ndugu wakija, kama ni petition wako nayo wanataka kupokeza mtu fulani ofisi fulani, waruhusiwe na wafanye bila violence na bila pia brutality. Unajua kuna maandamano na kuna violence, kwamba kifua mingi yeli haitasaidia hii nchi ya Kenya. Kama kweli hawa watu wa upinzani na watu wa serikali nia yetu sisi wote ni Kenya, basi tutaelewana, tutasema kwamba mko na maandamano, mnataka kuleta kitu fulani, leteni, tutawakaribisha kwa maofisi ya serikali. Na kama hilo umeona imefanyika pale DCI headquarter ambaye waziri ameongelea, ni kwamba kiongozi wa upinzani anapokuja pale, na ninaweza mrai kwamba because you want access, ni kwamba angekuja mwenyewe na watu wawili watatu, anafunguliwa rahisi, lakini pia ukiona ukija na ile umati, na saa zingine si rahisi hivyo kufungulia watu wengi kuingia pale. Ni kwamba tujipange, wale wanaenda maandamano tufanye jinsi inavyostahili, na serikali nazi wale watu wakija tuwasikize na tusitumie kifua. Hakuna haja, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na wote tunapigania Kenya moja.
Kama Mkenya, Cosmas, siasa itaendelea, maandamano yametangazwa tarehe 20, wanasema kutakuwa na maandamano makubwa hapa jijini Nairobi. Kwako maandamano ndio suluhu ya matatizo yanayomkabili Mkenya kama wewe ambaye hutaki siasa kwa sasa?
Unajua, sijui maandamano mnayachukulia vipi, lakini maandamano kwangu ni nimefinyika Ninajaribu kutoa ile sauti. Si ati mimi ni mtu wa kupenda kelele, lakini sababu ya kule kufinywa nimebanwa sana. Imefika kiwango sasa inabidi nipige kelele. Na ni kitu moja ningeomba, kwa nini tuzuie maandamano? Na kulikuwa na wakati, kwa nini ile issue wale watu wale wa Kenya walikuwa wakiitisha, ndio sababu wafikie kiwango ya kusema maandamano. Kwa nini isishughulikiwe ama waelezewe, tupatie a certain period kama muda wa miezi 2, tuone A tunasuluhisha, tuone C baada ya miezi 6 tumesuluhisha, baada ya mwaka moja D tumesuluhisha. Nafikiri kungekuwa na mpangilio kama huo kutoka kwa pande zote mbili, sababu ninaamini ya kwamba serikali na upinzani yote inanitumikia mimi, na mimi ninahitaji pia nifanye kazi ili niweze kulipa ushuru, serikali ipate nguvu. Kwa hivyo kama wangenipatia environment mzuri ya kuweza kufanya kazi, pia ningeweza kuwa ninasaidia. So, na hii hali ya kuharibu mali ama kwenda barabarani kuandamana, watu wangeenda kuandamana. Kama serikali na upinzani wangekaa chini na wakuje na suluhisho, hatugeenda kwa hiyo njia, sababu sidhani kuna mtu amezaliwa kufanya upinzani ama kuna mtu amezaliwa kwenda kwa maandamano. Sisi sote tunaandamana sababu tumebanwa. Nafikiri hilo ndio kwangu kama mwananchi naona inalimbana, sina shida nyingine.
Kirwa.
Haya maandamano imekosa lengo.
Kwa nini wana malengo 15? Wewe kwako unaona haya 15 si malengo?
Imekosa lengo kwa sababu kulingana na mimi wao wamekosa lengo kwa sababu nimesikia wakiongelea maneno ya kufungua sava. Kufungua sava si kazi ya president. Maneno ya IEBC ni IEBC na IEBC. So mambo ya hiyo ni ya IEBC. Kuna mambo ngine pia wanaongelea ya
Kuna swala la IEBC hususan
IEBC, hiyo haihusikani anything na president.
na wale walioteuliwa kuchagua makamishna wa IEBC.
Wale wao wako na uhuru wao, walikuweko, kulikuweko na hiyo jopo ambayo imechaguliwa kuchagua watu wa IEBC. Wao walichukua muda kwa sababu kumekuweko na mtu wa LSK pia, wao wako na members kwa LSK. Kumekuweko na wale inaitwa political parties leadership wamekuwa pale Naivasha, watu wa hizi vyama vingine walikuweko, hadi mtu wao pia alipita kura. Bunge pia wamekuwa, so hakuna jinsi watasema wajahusishwa kwa jambo lolote. Hii mambo na kama vile nilisema na nimerudia nikisema, hakuna lengo ambayo ni ya raia kwa haya maandamano. Hii ni kupotezea wakati watu wa Kibera, watu wa Nyanza province na watu wachache wa Jacaranda, kwa sababu haya maandamano pia tunataka tuone kwa nini mimi sijawaona.
Kwa nini unasema hao tu? Kwa nini una uhakika kwamba hakuna mtu atatoka Muthaiga kwenda kuungana kwenye maandamano haya?
Hauwezi ona, hauwezi waona. Niambie kama wameenda Garissa, niambie kama wameenda mahali kuna njaa kama Isiolo, niambie kama wameenda West Pokot, niambie kama wameenda Turkana. Kwa nini? Kwa nini waende mahali kama huko? So sisi tunaongoja. Kwa nini wanatumia watu wachache? Wanapoteza muda wa raia, ile wangekuwa wametumia wa raia wangekuwa wametumia kufanya kazi zao. Na hii ni vita ya hao watu wamenyang'anywa biashara, kwa sababu biashara, serikali ya bottom up kama vile Cosmas amesema, bottom up hesabu yake ni kuvunja zile monopolies ili kila mtu apate kupata. Monopolies alikuwa ni nani? Monopolies alikuwa Raila Odinga na Spectra company yake ya nini? Ya gazi.
Hatutataja majina ya watu wote katika kipindi hiki kwa sababu hawapo kujitetea.
So aya, ile ingine ya maziwa tunajua ni nani wana run maziwa. Ile ya gesi tunajua ni nani ana run gesi. So hiyo ndio vita ambayo tuko naye.
Na huoni kwamba serikali ya William Ruto imeingia kwa kujaribu kulipiza kisasi? Kwa sababu inawalenga, hata kama kuna monopoly imekuja na kuwalenga moja kwa moja.
Sidhani kama kuna kulipiza kisasi, kwa sababu kama kungekuwa na kulipiza kisasi mambo ingekuwa imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu
Wacha nisikize Mokaya. Mokaya, unadhani Kirwa siku zote lazima atatetea upande ambayo yupo. Je, unadhani kwamba serikali ya William Ruto imeingia na tayari kulipiza kisasi? Kwa sababu Ukiwasikia wanavyosema, wanasema watamaliza monopoly, lakini wanaposema wanamaliza monopoly, kuna watu kadha wa kadha ambao ni walengwa.
Niseme kwamba serikali yeyote inapoingia ushukani, inapochukua ushukani, wanapokuwa in power, kuna jinsi watafanya mambo yao, ndugu Yeli, na sidhani kwamba ni mambo ya kulipisha kisasi. Na hata nikisema bado kwa hiyo maandamano ni kwamba maandamano yapo na yanaongea, kuna kitu wanasema, lakini haifai kuzuia serikali kufanya kazi, kwa maana kwa sasa tuko na rais ambaye ako in power, na yeye at the end of the day, mwisho wa kipindi chake ataulizwa kwamba ni nini ulifanya wakati ambao ulikuwa in power. So whether maandamano ilimdisrupt or not, he will be held accountable. Na niseme kwamba mtu mpya akiingia katika uongozi ni kwamba pia yeye ile chinzi angefanya, na hata hii serikali ingine ingeingia, hata leo tungekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga ameingia kwa power, lazima angekuwa na watu wale wake ambao wako karibu na yeye, ambaye wanaamini sera zake na ambao pia anawaamini watafanya kazi yake iwe rahisi. So sidhani sana ni kulipisha kisasi, lakini ni mambo yameenda jinsi ambavyo hawakutarajia, na ni kawaida tu, kwa maana kila mtu anapoingia katika uongozi, hata na wewe ndugu Eli utatafuta wale watu ambao karibu na wewe, watu unaweza waamini wakusaidie kufanya kazi. Kitu ni kwamba hata serikali, rais wanapoandamana, wanaposema hii na vile, naye awasikize, asikie kama kuna vile itamsaidia kufanya pale, so that we have inclusivity. Lakini that does not mean achukue wale wa upande mwingine afanye nao kazi, lakini watabaki kusikia kwamba kuna ile kulipisha kisasi, kwa maana ukitoa mtu mahali pale alikuwa, of course hataridhika. Lakini wakati mwingine ukiwa kiongozi itakubidi ufanye vile, ndio pia wewe uweze sukuma serikali yako mbele na udeliver on the promises you gave people.
Asante sana, tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia ahadi ya naibu rais Rigathi Gachagua kuwataja wale ambao waliondoka na magunia ya hela. Je, atawataja ama ni tisha toto? Tupate pumziko fupi.